Jambo na karibu Teachkrest, mimi nahodha wako Bi Kerubo. Karibu kwenye Swahili series. Leo hii tuna nini? Alifunzwa kutotumia sifa zake za kike alizokirimiwa na Muumba kustarehesha wanaume ili kujinufaisha kimaisha. A, eleza muktadha wa dondoo hili. Kwa kutoa mfano, onyesha jinsi baadhi ya wahusika wa kike wanavyotumia sifa za kike kujinufaisha kutokana na wanaume. Kwa mujibu wa riwaya nzima, onyesha jinsi mrejelewa alivyojikomboa kimawazo. Haya ni maneno ya mwandishi akimrejelea Mangwasha alivyofunzwa na wazazi wake, na hili linadhihirika pale ambapo Mangwasha alikuwa kanisani baada ya kuchomewa nyumba zao, na akawa na fikra jinsi angeweza kuokoa jamii yake. Swali la ba, jinsi wahusika wa kike wanavyotumia sifa za kike kujinufaisha kutokana na wanaume. Hapa lazima uweze kutambua wahusika ambao ni wa kike. Kuna Mbungulu, kuna Mangwasha, kuna Sihaba, kuna Cheiya, kuna Kajewa ama ni Sayore. Nadhani Sayore ndiye mvulana. Acha niangalie. Naam, na Kajewa. Pia tuna Nanzia, tuna mkewe Sagilu, tuna Sihaba, kuna Mbwashu na wengine wengi. Haya, tuangalie jinsi baadhi ya wanawake hao waliweza kutumia sifa za kike kujinufaisha kutoka na wanaume. Tukimwanzia Sihaba, aliweza kufanya usuhuba na Sagilu kutokana na utajiri wake. Ikawa kwamba kigezo cha penzi ilikuwa ni pesa. Naye Sagilu amemjengea nyumba, amemnunulia gari la kifahari. Pia ametumiwa kuwatowesha mahasimu wa Sagilu katika biashara au chochote alichotumwa kufanya. Kusudi afanye nini? Aweze kutimiziwa mahitaji yake. Na tunamuona Sihaba anamruhusu Sagilu kwa lolote alilotaka. Inakaa ni utumwa kabisa. Kwa sababu ya kule kutegemea mwanaume. Wa pili, Cheiya kujenga usuhuba na Mashauri ili kupiga teke uhitaji. Tunaona anakodishiwa nyumba nzuri mtaa wa Majuu na kununuliwa gari. Pale ambapo mzee Sagilu anapo mpa zawadi hakatai, anakubali tu hata anapochukuliwa mkahawani, hata mahoteli kwa mikutano ya faragha yuaenda kwa sababu ya tamaa ya pesa. Pia kuna vigoli ambao walikuwa kule Red Beads Lodgings ambao walikuwa wanatumia sifa zao za kike ili kujinufaisha kifedha. Hayakuwa mapenzi ya kweli, yale ni mapenzi ya uongo. Wangeweza kufanya mapenzi na watu hata wa rika ya baba zao, mradi wapate pesa. Wanasema kwamba wao ni wasakaji, wanaharibiwa kazi pale wanapofumaniwa. Ujinga ulioje! Pia kuna wale warembo wa mji aliowabadilisha Ngoswe kila sekunde. Hao wanatumia sifa zao za kike ili kufaidi mahali ya Mashauri ya Ngoswe, samahani. Kumbuka kwamba Ngoswe alikuwa ni maliki wa hela nyingi kutokana na hata kodi za baadhi ya mashamba ya wazazi wake na kadhalika. Pia Ngoswe kumwambia Mashauri, "Don't joke with some of these .com girls, their thirst for money is unquenchable." So tunaona wasichana wengi wanapenda hela sana na wanaweza kufanya chochote mradi wapate zile hela, wana kiu na tamaa ya hela. Alafu kuna watoto wa kike waliozalisha wakiwa wadogo, watu tunaona wakitumia sifa hiyo, wamepata watoto na hivyo wanabandika na wanaweka watoto mgongoni na kuwapakata, kisha kutembea tembea wakiomba wapita njia angalau waonewe huruma. Hapo pia watakuwa wametumia sifa zao za kike ili kujinufaisha.
Lakini cha muhimu ni kujua kwamba bora una mikono yote, usingoje kuwa ombaomba. Nenda fanya kazi na mikono yako miwili. Swali la tatu ilikuwa ni jinsi mrejelewa amejikomboa kimawazo. Tunapoongelea kukomboa tunamaanisha kwamba mtu amejiokoa. Mrejelewa ni Mangwasha mwanzo, amejikomboa kimawazo na tunaona hilo linadhihirika kupitia hoja zifuatazo. Alikuwa na msimamo thabiti kuwa hangejitia kiwewe wala kumwacha Mrima kupotea. Na ndiposa tunaona anampigania mumewe hadi mwisho. Pia alikuwa radhi kwenda kumsaka Mrima kule Pondamali licha ya kuonywa na Mbungulu. Hata mapipani pia anapoambiwa kule ni si salama kwa wanawake, anatafuta njia ambayo angefika kule ili kumuokoa mumewe. Pia tunaona anajitolea kulea wanawe licha ya uchochole uliomsonga. Hakukaa chini aseme hiyo ni kazi ya mume. Alikuwa amejikomboa kimawazo ndiposa akaua mbeleko huo ujadi wa kuwa mwanaume ndiye anakuwa ni ndiye anafadhili familia yake. Alafu kuamini wazi wazo lisilotekelezwa halina faida kwa wanadamu hata kama lina thamani. Ndiposa hata anaposutwa na nafsi yake kwamba aweze kuokoa kile kizazi ambacho alikuwa anaona kinapotea. Mwishowe anamalizia kufungua shirika ambalo lilikuwa linatetea vijana na haswa watoto wa kiume. Hivyo tunaona wazo lake lilileta faida kwa wanadamu kwa sababu aliweza kulitekeleza na likawa na thamani kiasi kwamba hata alikuwa anatajwa kuwa miongoni mwa wale watu ambao walileta mabadiliko katika jamii. Pia kuna anapomkabili Chifu Mshabaha kuwa angevunja chuki, hilo linaonyesha ujasiri. Alikuwa amejikomboa hata akipoteza kazi alikuwa yu radhi. Alafu pia anatatua migogoro haswa pale mumewe anapo mtoroka. Watoto wanamuuliza baba yuko wapi, yeye anawapa vijisababu. Kuna migogoro tofauti kama anapogundua kwamba Mrima alikuwa amemwendea kinyume, anamuuliza kwani una mke mwingine kule nje? Wanakorofishana, lakini tunaona kwamba jinsi anatatua ule mgogoro hakuna nini kinachotokea, cheche za matusi au vitu za ziada. Unaona anatumia busara. Pia kuna utulivu wa moyo. Tunaona anapokimbia kumwambia Mbungulu kuwa mumewe alikuwa amempakaza shida pakiwemo uchochole. Na kisha anaambiwa na Mbungulu akae chini asianze kufuata mume katika starehe zake. Anasema mila nini nini. Alafu kisha baadaye anang'amua kwamba jibu la hasira ni kimya. Hivyo anakuwa mtulivu na hata kunyenyekea kwa Mbungulu. Pia kukabili mawazo yake kuliko kuyakwepa. Na hili linaonekana pale alipo kanisani, anajiuliza mengi hivi kwamba hata anasema kwamba Mungu aweze kumchukua yule mume wake. Alafu kisha kidogo anakumbuka kwamba yule mume alikuwa amemtendea mazuri wakati uliopita, na hivyo anaona kuomba msamaha. Pia anashukuru kwa yale yote aliyotendewa. Pia kukubali kuzeeka. Anapojiangalia katika kioo anaona uzee, si yule msichana tena ambaye alikuwa maridadi kabisa.
Na anakubali kuzeeka. Hili inaonyesha kwamba alikuwa amejikomboa kimawazo. Hadi wakati mwingine, nimekuwa na wako Bi Kerubo. Unaweza kusubscribe, kushare na kulike. Pia comment kwenye section hapo chini ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Hadi wakati mwingine, kwa heri.